Nimefurahi sana kuwaona ndugu zangu wa ITV hapa, wanafanya kazi nzuri, lakini leo niwaombe mbele yako wafanye kazi ya uzalendo kidogo. Uzalendo unaotaka waufanye, nimeona taarifa zao nyingi wakionyesha vitanda vya kina mama, watu walivyosongamana, lakini hawataki kuonyesha maendeleo makubwa yanayofanywa katika mkoa wa Dar es Salaam kupunguza hiyo kero. Ni jambo ambalo kidogo sio jema, na kwa sisi ambao huwa tunaamini kuna siku moja hukumu itakuja, waangalie nao wasio kaingia kwenye hukumu ya moto ya kuwataarifu wananchi habari mbaya tu wakati kuna habari nzuri serikali ya awamu ya tano inafanya. Kama wafahamu niwakumbushe tu. Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani alienda pale Muhimbili akakuta kuna tatizo kubwa sana la kina mama kulala chini pale. Sisi kama mkoa tulipokea yale maelekezo ya kwamba lazima tufanye kazi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mkoa huu wewe mwenyewe umekuwa shahidi. Umetuwekea jiwe la msingi la ujenzi wa wodi zenye kupunguza matatizo ya vitanda vya kina mama zaidi ya 450 ambao inajengwa Temeke, wanajenga Ilala, wanajenga na Kinondoni. Na Ilala tayari gorofa limeshakamilika la gorofa 3. Lakini ndugu zangu wa ITV hawajawahi kuiona hiyo habari. Ukienda Chanika kule tumepata ufadhili wa Japani wa zaidi ya bilioni 8.8. Maana anasema bilioni 8 na milioni 800. Tuna vitanda pale 160, Mheshimiwa Makamu wa Rais, vimeshakamilika. Na sio muda mrefu tunafungua hiyo hospitali. Hawataki kuonyesha hiyo habari, hawaijui. Lakini kama vile haitoshi, kwenye haya maeneo, na nikiombe tukitoka hapa twende tu sehemu moja hapo mbele tu kama dakika 5 kutoka hapa, ukaone kituo cha afya ambao kinajengwa kuwapunguzia adha wa kina mama na watoto, lakini ITV hawaoni. Na wakumbusha, siku utakapofika mbinguni Mungu atawauliza, fanyeni kazi ya kuonyesha habari zote pande mbili. Maana yake ndio professionalism, ndio kubalance kwenyewe, kwamba kuna changamoto hii hapa, upande wa pili kuna jitihada serikali inafanya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunategemea ndani ya mwaka huu tutakuwa na vitanda vipya 610 ambavyo akina mama watalala na kutibiwa bila adha iliyokuwepo mwaka jana. Ndugu zangu, hiyo ni habari yenu, msipoitaka kuiandika basi Mungu atawahukumu siku ya mwisho. Lakini malizie tu kwa kushukuru sana, kwa sababu tuko kwenye wilaya ya Temeke hapa. Tuna ujenzi ambao wiki ijayo nitaweka jiwe la msingi. Moja ya changamoto tuliyoipata katika wilaya kubwa kama hii yenye watu wengi ni pale ambapo wagonjwa wanapoenda hospitalini, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hakuna huduma ya haraka. Nikisema huduma ya haraka maana yake naongelea emergency department. Anafika pale mtu anaumwa, anatakiwa kutibiwa haraka, inabidi apange foleni, aanze kujieleza kwa daktari, aanze kuulizwa kabila lake, aanze kuambiwa subiri uende kwenye maabara, atoke pale aambiwe subiri majibu, kaa hapo kwenye benchi. Mwisho wa siku hao watu wanapoteza maisha. Kwa maelekezo yako Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumefanya jitihada ambayo tunajifunza kutoka kwenu, na tayari nilimuita balozi wa Japani, nikaongea naye ofisini, nikamueleza changamoto nilionayo katika mkoa wangu. Balozi wa Japani akakubali, na hivi tunavyoongea tayari balozi wa Japani ameshanikabidhi zaidi ya dola 150,000 ambao naenda kuweka ujenzi katika hospitali ya Temeke. Jumatatu naweka jiwe la msingi. Ndugu zangu wa ITV, naomba waione. Kama hawataiona basi watakutana na Mungu pale mbinguni.